Ni sawa Rodri kaitumia Madrid ili mradi aipate Barcelona. Kwa hilo kafanikiwa, bro. Na kwa mujibu wa taarifa, Rodri alikuwa anataka Barcelona na sio Madrid. Sasa kwa nini Rodri ameitumia Madrid na sio kwenda straight direct kwa Barcelona na kuambia mimi nawataka Barcelona? Kwa nini? Sasa sababu ni kwamba Rodri anafahamu kitu kimoja. Hakunaga mchezaji mkubwa anayeweza kuuzidi ukubwa wa klabu, bro, au timu. So Rodri ni mchezaji mwenye mafanikio, ana kila kitu, ana Ballon d'Or, ana World Cup, ana UEFA Champions, ana kila kitu, na pia ni mchezaji mwenye thamani na anaijua thamani yake. So Rodri alijua kwamba nikiweka wazi naitaka Barcelona na Barcelona wakanihitaji, watanipa mkataba wa kijinga, kwa sababu wao ndio watakuwa in control, wana control kila kitu, watakuwa na power ya kusema kile ambacho wanakitaka kwenye mkataba, kwamba sikiliza nikwambie Rodri, sisi tuna moja mbili tatu, kwa sababu wewe ndio una hamasa, una shauku ya kujiunga nani na Barcelona. Kwa hiyo utawasikiliza wao ambacho wao wanakitaka, kwa hiyo itakuwa advantage kwa Barcelona. So Rodri hakutaka hicho kitu kwa sababu thamani yake haitaonekana, ndio maana akaamua kujifanya naitaka Madrid. Madrid ni klabu kubwa, bro, one of the biggest club yenye influence kubwa. So alijua kabisa nikiitumia hii klabu thamani yangu itapanda, value yangu itaonekana, bro. Na alijua kabisa pale Madrid pale na fiti watanihitaji tu, lazima wanihitaji. Najua watakuja na mkataba wa kijinga kwa sababu mimi ni mzee tayari, umri umeshaenda miaka 30. So mimi sita saini huo mkataba, huku nikiwasubiri target yangu Barcelona. So Barcelona huko aliko lazima wachanganyikiwe, hatokaa kwa amani kwa sababu ya kile ambacho kilitokea kwenye World Cup. Unajua Rodri kacheza na asilimia 80 ya wachezaji wa Barcelona kwenye World Cup, wachezaji nane, bro, na walikuwa na connection, intimacy, chemistry, walitengeneza hiyo kitu, na yeye ndio alikuwa kiongozi, alikuwa anawaongoza na waliweza kushinda World Cup, bro. Barcelona huko aliko hawezi kukaa kwa amani kwamba da Rodri tunamkosa, na ukiangalia kabisa tayari una mazingira mazuri, hatuwezi kumkosa Rodri. Ndio maana wakachanganyikiwa, yani kwa pupa ile kumfuata Rodri na wakienda lazima waende vizuri, mkataba umenyooka, mkataba mzuri, ili mradi waweze kumshawishi asiende Madrid, wao wakiamini kwamba Rodri anaenda Madrid kweli. Kumbe Rodri alikuwa aendi Madrid. So Rodri aliwaaminisha Barcelona kwamba naenda Madrid, kumbe ilikuwa danganya toto, mastermind, akili nyingi Rodri katumia, ili mradi Barcelona waombe mkataba mzuri. Kwa hiyo hapa ni issue ni mkataba mzuri.